Siku ya Jumatatu ya tarehe 17 mwezi huu wa pili mwaka 2020. Dunia bado inapambana kuhakikisha kwamba zinapatikana tiba za uhakika ili kupambana na virusi vya ugonjwa wa korona ambavyo vimeendelea kuangamiza maisha ya watu katika nchi ya China. Hivi sasa tunaambiwa takribani watu 1800 tayari wamefariki kutokana na ugonjwa huu, huku nchi za Afrika nazo zikianza kubainika kwamba kuna watu ambao wameambukizwa ugonjwa huu, ingawa juhudi zinaendelea. Hakuna mtu ambaye mpaka hivi sasa ambaye amekufa kutokana na ugonjwa huu katika hizi nchi za Afrika, lakini Misri tayari amebainika mtu mmoja amepata virusi vya ugonjwa huo. Tunaambiwa nchini Marekani ndege mbili zimeondoka kwa majira ya nchini kwetu ni asubuhi hii kuelekea katika eneo la Tokyo ambapo meli ya kifahari ya Prince Diamond ilikuwa imezuiwa pale, na ndege hiyo basi imeenda kuchukua raia wa Marekani takribani 400 ambao walizuiwa katika meli hiyo kutokana na baadhi yao kuugua ugonjwa huo na kupatiwa matibabu hapo hapo. Meli hiyo ilizuiwa kwa takribani siku kadhaa. Kwa hivyo Marekani imepeleka ndege zake mbili asubuhi ya leo katika nchi ya Japani, Tokyo, bandari ya Tokyo pale, ili kuchukua raia wake 400 na kuwarudisha katika nchi ya Marekani, lakini watakuwa katika eneo maalum kwa siku kadhaa, huku raia 40 wakisalia kwa ajili ya kuendelea kupata matibabu katika nchi hiyo ya Japan. Hapa nchini basi tunazungumzia kuelekea siku ya madaktari, na katika mkutano huu ambapo Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli utakaofanyika siku ya tarehe 20 wiki hii mwezi huu wa pili, atazungumza na madaktari na mengi katika hayo nafikiri litagusiwa gonjwa hili, ugonjwa huu ambao umeangamiza watu wenzetu wa China na kufanya shughuli kusimama, mambo mbalimbali kutoenda sawa sawa. Katika kuzungumzia siku hii basi ya kuelekea siku ya madaktari, ninaye mkutano huo wa madaktari ambapo utafanyika siku ya Alhamisi, naye Dr. Elisha Osati, yeye ni rais wa chama cha daktari. Karibu sana. Habari za asubuhi.
Asante sana jamani. Salama kabisa.
Bado madaktari bingwa, watafiti, wataalamu wakiumiza vichwa kuja na ufumbuzi wa tiba ya ugonjwa huu wa korona.
Mm. Mm. Yeah. Yeah, huu ni ugonjwa mpya, ingawa virusi vyenyewe vya corona sio virusi vipya sana.
Sio virusi vipya eh?
Hivi ni aina tu, yani ni aina mpya ya hivyo virusi vya corona.
Ndio.
Vimesha kuwepo siku nyingi. Kwa mfano zile za SARS zilitokea 2003.
Ndio. Ndio.
Kuna nyingine wanaita Middle East virus ambayo ilitokea miaka ya 80 90. Lakini hii ni mpya ambayo unasema mutation imetokea kwa virus, kwa hiyo imesababisha kuja na mdudu mpya ambayo mwili hauna uzoefu nao, lakini pia ulimwengu wa matibabu pia hauna uzoefu nao. Lakini nafikiri juhudi zinafanyika nyingi sana kwa sababu unajua tarehe 26 mwezi huu kutakuwa na mkutano mkubwa sana Geneva ambayo imeandaliwa na WHO ambayo itahusisha wataalamu wengi sana kwa ajili ya sasa kuweza kuwa na majibu ya pamoja, kwa sababu kwa sasa hivi WHO ili deploy au iliwapa uwezo maabara kama 70 nchini dunia nzima kwa ajili ya kuendelea sasa kutafuta ufumbuzi kuhusu kirusi.
Wataalamu. Sawa sawa. Madaktari bingwa.
Kwa hiyo wana kutafuta matibabu, kutafuta chanjo, kutafuta aina yake, kutafuta kwa nini inaambukiza hivyo na kwa nini ni kali sana. Elewa. Kwa hiyo na ni nani, yani mdudu gani au mnyama gani ndio ana huyu mdudu anaishi pale kwa huyu mnyama. Kwa hiyo tutapata majibu labda kuanzia tarehe 26, lakini sasa unajua juhudi nyingi sana zinaendelea.
Hii imevunja rekodi, imevunja rekodi, imevunja rekodi ya magonjwa yote ambayo yalikuwepo naibuka hata nchini China, hata Afrika huko nyuma, imevunja rekodi dunia nzima.
Yeah. Yeah, ni kirusi kikali kweli, kwa sababu kama umesema unajua inasambaa, unasema inasambaa kwa njia ya hewa pia, kwa hiyo hiyo inaifanya kuwa shida sana, lakini sio njia ya hewa tu.
Kwa njia ya hewa ndio.
Yani kwenye surface, kwa mfano kama kwenye meza hapa, yani mtu akaweka akashika labda mate afu kashika hapa na wewe ukaja kugusa tayari, ambao ni mara nyingi virusi vingine huwa haviko hivyo.
Mtu akapatikana amegusa tu tayari.
Kwa hiyo ndio maana inafanya tabia yake inakuwa inafanya huo ukali zaidi. Lakini kwa Afrika tumeambiwa Misri pamoja na Eswatini pia kuna mgonjwa alipatikana.
Imechukua muda kwa madaktari. Eswatini, Komoro,
Lakini Eswatini ni
Kameruni napo.
Kamerun, yule ni mwanafunzi wa Kamerun lakini yuko China. Lakini wanasema ameweza kupona, na nimeona kuna paper ambayo imeandikwa na madaktari wa China leo asubuhi. Niliona ilitoka jana, lakini nimeona nimejaribu kuisoma, nasema wanafikiri yule mwanafunzi anaweza kupona kwa sababu ya damu yake. Yaani kuna elements za damu zake ambao wao wana conclude kwamba ni damu ya Kiafrika ambao kidogo kati inakuwa resistant, yani inaleta upinzani mkubwa na yule na virusi.
Na hilo ndio nilikuwa nataka kukuuliza hapo kwamba sisi Waafrika
Yes. Yeah, kwa hiyo wakizungumzia hiyo kesi moja ambayo wamepata yule mwanafunzi wa Kamerun, na wanajaribu kutafuta kwa nini huyu hajaumua sana kulinganisha na wengine.
wameipata hiyo kwa mwanafunzi na wengine ambao wenye asili ya Kiishi
Kwa wanafikiri kwamba yani asili ya damu yake ya Kiafrika inaweza kawa imechangia, lakini hiyo bado ni kesi moja. Kwa hiyo ni kesi moja ambayo wameiona. Kwa hiyo nafikiri hatuwezi kuconclude sana kwamba hiyo ni kwa nafikiri sasa watahitaji kesi nyingi, yani utafiti mwingi ile kuweza kuona kwamba kweli ni sahihi au sio.
kufanya nini
Lakini kwa sasa hicho ndio wameweza kukiona kwamba huyu alipata ugonjwa lakini ameweza kurecover haraka ukilinganisha na wengine.
haraka sana
Kwa hiyo inaweza kawa ni faida kwa ambao wanatoka barani Afrika, especially wenye ngozi nyeusi.
kwamba damu zetu zinakuwa haziathiri kwa haraka sana.
Yeah.
Basi tusubiri tuone, kwa sababu wengi waliokufa ni watu wa hiyo asili ya wa China, wengi sana.
Tusubiri tuone. Yeah, Wachina wamefariki wengi sana. Yeah.
Na sasa juhudi umesema zinaendelea, maeneo ya kibiashara na maeneo ya wazi pamoja na usafiri sasa hivi haitumiki sana, imefungwa kwa maana kwamba hakuna hiyo hali ambayo tulikuwa tunazoea miaka miwili ya nyuma iliyopita.
Yeah, ni juzi tu. Kwa unajua ni hali ambayo inatisha kidogo, especially kwa unajua kuna wanafunzi wa Kitanzania ambao wako kule, kuna wengine walikuwa wanafanya biashara zao kule. Kwa hiyo lakini ni muda ambao lazima watu wakubali tu, kwa sababu ukijiexpose ukitoka unaingia kwenye danger.
Unaingia kwenye hatari.
Kwa hiyo ni bora zaidi watu waendelee kukaa ndani kama of course serikali yetu imetoa maelekezo. Lakini juzi tumemwona Balozi Kairuki akizungumzia, lakini hata serikali ya China yenyewe na hata WHO wametoa taarifa. Kwa wale ambao wana dalili au wanahisi kwamba wamepata ugonjwa, ni vyema wakajikinga ili kuweza kuwakinga wengine ili ugonjwa usisambae zaidi.
Sasa watu wanajiuliza hawa madaktari wetu watatuambia lini hali hii itaendelea mpaka lini? Hakuna ufumbuzi, hawanakosa matumaini wengi.
Yeah, ni kweli huu ni ugonjwa mpya kama nilivyosema. Kwa hiyo ili kuweza kumstudy na kuweza kumjua vizuri inahitaji pia muda. Inahitaji muda na inahitaji teknolojia ya hali ya juu sana.
Lakini huko watu wanaendelea kuteketea.
Yeah, lakini najua sasa hivi mapambano, yani ulimwengu wa kimatibabu, watu wako maabara masaa 24 wanajaribu kuangalia ufumbuzi wa huu mdudu. Kwa hiyo ngoja tuone huo mkutano wa tarehe 26 utakuja na majibu gani.
Ngoja. Utakuja na majibu gani?
Naamini kwamba tutapata majibu kutoka kwenye maabara tofauti tofauti, na sasa wataalamu pia sasa kuweza kujiunga, labda ukapata hiki ukapata hiki, unajiunga kutafuta ufumbuzi wake.
Sisi tumejiandaa kukabiliana na hali hii.
Sisi kama Tanzania nafikiri tumejiandaa kiasi chake, na nafikiri ukienda airport pale Mheshimiwa Waziri alikuwepo pale nafikiri wiki imepita, wiki mbili, lakini pia hata jana tumeona pale KIA, Kilimanjaro Airport, International Airport, tumeona pia kuna mkakati mzuri ambao umewekwa watu kuhakikisha kwamba kila anayekuja lazima anapimwa kuangalia joto. Lakini pia kuna vifaa vya kunawia mikono tunasema antiseptics, lakini pia kuna kutumia mask zile. Kwa hiyo inaonyesha pia na sisi kidogo tumejizatiti. Lakini kwa upande wetu najua kuna training nyingi zinaendelea, mafunzo mengi sana yanaendelea kwa watumishi wa sekta ya afya ya hivi sasa.
Hivi sasa.
Kwa ajili ya kujikinga, lakini pia kuweza kubaini ugonjwa. Na ukishabaini kama huyu mtu ana dalili hizo unafanyaje? Ni umpeleke mgonjwa wapi au utoe taarifa kwa nani? Uchukue hatua gani kuweza kukinga watu wengine, na pia kujikinga wenyewe kama madaktari. Najua juhudi zinaendelea. Na kama nchi hatujalala. Yeah.
Unaumiza vichwa madaktari.
Yeah.
Kwa nini wenzetu wameweza kuchukua watu wao? Marekani wamepeleka ndege zao asubuhi hii kwenda kuchukua raia wake takriban 400 kwa ajili ya kuwarejesha na kuweka kwenye kambi maalum.
Unajua wale raia wa Marekani ni tofauti kidogo. Wale raia wa Marekani walikuwa kwenye meli. Ambao wanaenda kuchukua walikuwa kwenye meli, walikuwa kwenye utalii.
Ya starehe walikuwa.
Sorry. Kwa wale walikuwa kwenye meli. Kwa hiyo ni tofauti na wale ambao kwenye jamii.
Lakini tayari waliambukizwa.
Kwa sababu walikuwa wanatoka kwenye meli wanaenda wanarudi, na ni kwa sababu meli ya kitalii ile. Na kwa sababu wamegundua wale ambao waligundua wameambukizwa pale, wale karantini mle mle ndani. Wale pale ndani. Kwa hiyo ni tofauti kidogo na wale ambao wanaishi kule mtaani. Yeah. Na actually hata hao ambao wanaenda kuchukuliwa ni wale ambao tayari wameshaona kwamba hawana dalili.
Sawa sawa. Hawana dalili ya.
Na ile meli imekaa pale karibu wiki mbili sasa. Yeah. Kwa hiyo wamechunguza, wameona kwamba okay, hawa hawana dalili. Ndio maana wale 400 inabidi wabaki. Kwa sababu wale 40, sorry.
40, 40 inabidi.
Inabidi wabaki kwa ajili ya kuangaliwa na yeah.
Sawa. Tuzungumzie mkutano wetu wa madaktari ambao unafanyika siku ya tarehe 20 na mgeni rasmi anatarajiwa kuwa Rais Dr.
Ndio.
John Pombe Joseph Magufuli. Mkutano huu hasa unakuja na ajenda gani kwa mwaka huu?
Kwanza niseme tu kabla sijazungumzia mkutano. Sisi kawaida madaktari tunafanya kitu inaitwa Tanzania Doctors Day. Yaani siku ya madaktari Tanzania, ambayo ni siku lakini ina vitu vingi ambavyo tunafanya kuelekea kwenye siku ya madaktari. Kwa siku ya madaktari tunaadhimisha tarehe 4 mwezi wa 3. Na tarehe 4 mwezi wa 3 kihistoria ndio siku ambayo chama chetu cha madaktari ilianzishwa rasmi mwaka 1965, kwa miaka 55 iliyopita. Na ni siku ambayo madaktari walianza kukutana rasmi kihistoria.
Ndio.
Kwa hiyo sisi tunaadhimisha siku ya madaktari, lakini sasa hivi pia tuna celebrate miaka 55 ya chama chetu.
Ya chama. Sawa sawa. Miaka mingi.
Yes. Sasa kuelekea kwenye siku ya madaktari ambayo ni tarehe 4, ambayo tutahitimishia Mbagala ule uwanja wa Zakhem pale. Tutahitimishia kwa kutoa huduma kwa jamii, tutatoa huduma za afya na ushauri kwa watu pale Mbagala. Sasa tukiwa tunaelekea huko, tuna activity nyingi ambazo tumefanya hapa katikati. Kwanza kama wiki iliyopita tumekuwa tuna semina mbalimbali na madaktari kuweza kuwaelewesha kuhusu mambo ya fedha. Yaani kama daktari una uwekezaji ndani ya afya tunafanyaje, namna ku manage hela.
Sawa sawa.
Of course tunashirikiana na watu wengi, NMB kwa mfano, na kuna watu wanaitwa Medical Credit Fund wanatusaidia walau kuweza kutransfer ile knowledge kwenda kwa madaktari, lakini pia wanawakopesha kwa ajili ya walau kuweza kutako issue ya ajira.
Sawa sawa.
Kwa hiyo tuna hiyo semina ambayo tumefanya, kuna zingine tutafanya tena. Lakini kingine tulimwalika Mheshimiwa Rais kuja kuzungumza na madaktari. Na mwanzoni ilikuwa ni tarehe 3, ibidi aje tarehe 3, lakini mheshimiwa tumepewa kwamba Mheshimiwa Rais ana muda tarehe 20. Sisi tumeaccept, tumekubali, kwa sababu kukutana na Mheshimiwa Rais sio jambo dogo, ni opportunity kubwa.
Sio jambo dogo.
Kwa hiyo tarehe 20 Alhamisi hii ya wiki hii, pale kwenye ukumbi wa Julius Nyerere International Convention Center,
Madaktari mtakutana pale.
madaktari tutakutana na Mheshimiwa Rais.
Sawa sawa.
Na lengo la kumkutana na Mheshimiwa Rais ni, unajua, kwanza tuweze kumpongeza Mheshimiwa Rais kwa kweli, kwa sababu kuna upanuzi mkubwa sana kwenye sekta ya afya na kuna maendeleo makubwa sana kwenye miundombinu, kwenye uwekezaji, kwenye huduma za kibingwa imekuwa sana. Kwa hiyo lazima tuweze kumpongeza Mheshimiwa Rais kwa kweli kwa namna ambavyo amefanya, na kwa sababu mazingira yetu sasa walau kidogo amekuwa rafiki. Lakini pamoja na mafanikio bado tuna changamoto zetu ambazo tunaziona wakati tunafanya kazi zetu, ambao tunafikiri sasa hizi changamoto pia tuweze kumweleza Mheshimiwa Rais kwamba tumeona tumefanya mafanikio makubwa, lakini bado tuna changamoto moja, mbili, tatu.
Mheshimiwa Rais, ndiyo.
Na sasa kama nchi, kama taaluma, Tuweze kwenda mbele sasa, kuona okay, hizi changamoto zipo, tunafanyaje kwa kwenda mbele. Kwa hiyo pamoja na changamoto, hatuji tu na changamoto kwa kulalamika. Tunakuja na changamoto kama, lakini tunakuja na mapendekezo, yani tunakuja tunasema kwa Kiingereza kwamba we don't want to be part of the, yani we want to be the part of the solution.
Changamoto zenye suluhu. Na changamoto zenyewe ni zipi ambazo za
Hatutaki kubaki, yani nitakwambia, lakini ninachomaanisha kwamba hatutaki kuwa sehemu ya malalamiko.
Kwamba unaenda unalalamika tu.
Manake kila siku tunalalamika, tunalalamika. No, tunataka tuwe sehemu ya suluhisho.
Sawa sawa.
Wakati tunapeleka changamoto, tunapeleka na mapendekezo. Kwamba tunafikiri hii ikifanyika hivi, tunafikiri inaweza kawa bora zaidi.
Bora zaidi.
Na actually sisi tungetamani sana kwenda mbali zaidi, hata kwenye ilani za vyama ambayo inazungumzia mambo yetu ya afya, tuweze pia kutoa ushauri
Kwamba kila chama kiwe ya vyama waweze kuainisha
kwenye ilani ya vyama tuweze kutoa, yes, kwamba tuangalie okay, ilani ya, kwa mfano ilani ya CCM inasemaje kwenye afya, na tumeona utekelezaji wake katika hii miaka 5.
kwenye afya.
Sasa sisi tunapendekeza nini kwenye ilani? Kwa sababu ilani ndio document ambayo inaongoza nchi, kwa sababu sera zote zinatolewa kwenye ilani. Kwa hiyo tunafikiri pia tukipata nafasi kuweza kutoa ushauri wetu wa kitaalamu, kwa sababu sisi ndo tuna run, yani ndo tuko kwenye field.
Ndiyo.
Tunasema kwamba okay, tumejenga vituo vya afya, tumejenga dispensary kila kijiji. Je, nyie mnaonaje? Operation yake ikoje? Kwa maanake tungeweza pia tunatoa pia ushauri, kwa sababu kuna wakati kuna maeneo mengine unakuta kijiji kimoja kijiji kingine, vijiji viko karibu, alafu utakuta hiki kijiji kina labda daktari mmoja na hii dispensary hapa ina daktari mmoja. Kwa hiyo kutoka kuna vijiji vitano ambao yani viko karibu karibu, alafu kila kimoja ingine labda haina daktari na labda ina nesi mmoja, unajua. Na kwa sababu tuna upungufu mkubwa wa wafanyakazi wa afya ambao ndio changamoto mojawapo, ni kwamba okay, badala ya kusema kila kijiji wakati bado tunajiandaa kimkakati, unaweza kusema okay, tuseme kwenye eneo husika lazima kuwe na huduma za afya.
Ndiyo.
Kwa maana kwamba tunaweza tukaunganisha sasa, tukachagua zahanati moja kubwa tukaiboresha, tukaweka hawa madaktari ambao kila wako kwenye vijiji 1 2 3, tukasema tukae hapa.
Sawa.
Sasa huduma unapanuka kwa sababu madaktari wanakuwa wengi kwenye ile eneo, umeelewa, na utaalamu unaongezeka kwa sababu madaktari mkiwa moja au wawili ni nzuri zaidi, kwa sababu tunasema mnafanyana consultation. Unajua kila daktari huwezi kutibu kila kitu, lazima utamconsult mwenzio, useme bana hapa kukoje, umeelewa, au manesi au mafamasia.
Ndiyo, ndiyo. Kwamba bwana hapa wanafanyikaje?
Kwa hiyo maana yake tunafikiri ukiwa kwenye catchment area, kasema kwamba huduma lazima ipatikane kwenye catchment area ile ambayo inahusika. Kwa hiyo ukiunganisha hizi, ufanisi unakuwa ni mkubwa zaidi kuliko kijiji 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 ambao kijiji hakina daktari, kijiji hakina nesi, umeelewa. Kwa hiyo tukiweka pamoja, watu wanafanya operation pia wanakuwa na muda hata kufanya mambo yao, kwa sababu kuna vijiji ambao daktari akisafiri
Basi hospitali zote, hiyo vituo vyote.
basi hospitali inafungwa. Mimi unajua mimi hizi nazungumza kwa mfano zaidi kwa sababu mimi nasafiri sana. Nimeenda sana, nimetembelea sana hivi vituo. Of course nashukuru Wizara ya Afya wanatusaidia wakati wanaenda kwenye ziara, mara nyingi tunaenda nao. Kwa hiyo tunaona, lakini pia tunatoa na ushauri wetu. Kwa hiyo pia tunataka kwende mbali huko. Yaani hatutaki kubaki tu kwamba sasa sisi tuna matatizo, tuna matatizo, no. Tunataka tutoe pia mapendekezo.
Mapendekezo. Sawa sawa.
Kwa hiyo nikizungumza sasa kwenye changamoto. Kwa hiyo changamoto moja hapo unaiona hapo ni issue ya ajira, upungufu wa wafanyakazi wa sekta ya afya.
Hapo ni upungufu wa kwa hiyo inabidi
Kwa hiyo upungufu manake kwa sasa hivi ukizungumza sekta nzima ya afya ina upungufu wa asilimia mpaka 54. Kwa hiyo ukiangalia hichi kitabu nilichonacho hapa ambao ni cha wizara cha mwaka 2018 inaelezea hiyo. Itakuwa imepungua kidogo, imefika labda asilimia 52.
wapo lakini waliomaliza vyuo vikuu
Tunao madaktari wengi sana.
lakini bado hawajaingizwa
Yes, yani tuna maana hiyo asilimia 52 ni wafanyakazi wote wa sekta ya afya.
kwenye ajira. Ndio.
Lakini ukizungumzia madaktari pase, tuna upungufu mpaka asilimia 61. Kwa hiyo na uzalishaji wa madaktari ni mkubwa sana. Mwaka juzi tulizalisha madaktari karibu 1300. Majuzi ile mwaka jana waliomaliza internship walikuwa karibia 1400. Na mwaka huu walioanza internship ambao wamemaliza udaktari Ni karibu 1500.
Hawa hawajaajiriwa.
Hawa hawajaajiriwa. Kwa hiyo maana vyuo vyetu vinazalisha, lakini yes, vinazalisha madaktari, lakini tunajua serikali haiwezi kumwajiri kila mtu.
Madaktari.
Na kwa sababu pamoja na upungufu huo, na ndio maana sisi tunakuja na hizi solutions zingine.
Pamoja na upungufu huo.
Kwa mfano nimekuambia tunafanya seminar kwa madaktari na tunazungumza na mabenki.
Sawa.
Actually mabenki ndio wanawafanyia seminar na namna kuwekeza kwenye afya. Kwa hiyo na tunashukuru sheria pia zetu za kuwekeza kwenye udaktari pia umebadilika. Sasa hivi madaktari wanaruhusiwa kufungua kliniki zao. Kwa hiyo kupitia watu kama NMB ambao wana afya loan, wana pamoja account ambayo mnaweza mkajiunga pamoja na watu wa, nimekwambia Medical Credit Fund, na wao wana hela wale wa Dutch. Wanataka madaktari wajiunge pamoja, hao wanaomaliza chuo wajiunge pamoja, hata kama una collateral kwenye pamoja account, lakini wale wao wenyewe wanakuja wanafanyia technical support kwenye mambo ya finance. Lakini na sisi pia kama chama cha madaktari tunawapa technical support kwenye mambo ya afya. Kwa hiyo tunawafanyia supervision na tunawasaidia kufanya. Kwa hiyo hiyo ni solution moja ambayo tunakuja nayo. Lakini nyingine ndio ambayo nimesema ni kwamba kuzungumza kimkakati zaidi, yani kuweza kuweka kimkakati, yani badala ile kila kijiji kiwe na dispensary ambayo haifunction vizuri, yani ni bora kwenye ile catchment area tukaweka hawa watu pamoja, sehemu ambayo inafikia kirahisi. Yani kuna sehemu ambazo hazifikii kirahisi ambayo unasema okay, huku ni lazima tuwekee dispensary yao.
Ndio. Hapo
Lakini kuna maeneo yale ambayo unakuta ni vijiji viko karibu. Ni vizuri tunashauri sisi, ni vizuri tukaimarisha kituo kimoja wapo ambao kiko katikati ili wengine wote waweze kukitumia. Kwa hiyo hiyo tunazungumza issue ya ajira na uzalishaji tunao mkubwa, lakini uhitaji wa madaktari ni mkubwa, kwa sababu tunakwambia tuna upungufu wa 61% kwa sasa.
Ya ajira. Ni mkubwa, ndio.
Lakini kumbuke serikali imejenga sana yani kwenye sekta ya afya.
Vituo vya afya.
Dispensary zimejengwa zaidi ya 1000. Vituo vya afya viko 400. Hospitali za wilaya mpya ziko 69. Mwanzoni tulikuwa na hospitali 70 nchi nzima za wilaya.
Sasa hivi
Zimeongezeka mara mbili yake, ni mara mbili yake. Yani kwa mpya zimekuja 69.
nyingi sana hizo.
Ambao hivi zote zinahitaji madaktari.
Na madaktari mnazalisha.
Madaktari tunazalisha.
Shida niko ile ajira.
Wage bill imekuwa juu. Serikali inasema wage bill imekuwa juu. Kwa hiyo kama wage bill imekuwa juu, maana yake serikali haiwezi kuajiri zaidi. Kwa hiyo lazima hapa sasa tunakuja sisi, lakini pia na private sector, yes,
Kwa hivyo vituo vya afya vipo, lakini vina upungufu wa madaktari ambao madaktari wenyewe wapo hawajaajiriwa.
mkubwa. Ya, kwa hiyo pia hapa serikali of course lazima kwa upande wa serikali sisi tunafikiri ili serikali iweze kuweka watu kwenye hivi vituo, ni muhimu sana kuwa na kuamua, yani kwenye budget, yani budget ya makusudi, yani kimakusudi kabisa, kwa sababu kwamba hii budget tunaiongeza kwa ajili ya kuwaajiri watu kuingia kwenye, kwa ajili ya madaktari na watumishi wengine wa sekta ya afya kuingia kwenye hivi vituo. Yani lazima ifanyike maamuzi ya makusudi ya kibudget. Lakini pili, kwa mfano tumesema tuna hizi program ambazo tunakuja nazo. Kwa hiyo ni high time pia kwa serikali inaweza kutupa madaktari. Kwa mfano yale majengo ambayo yamejengwa na miundombinu, kuna vifaa viko ambao lakini havina madaktari. Nafikiri juu uliona ukiwa Tabora kule, Mheshimiwa mkuu wa mkoa wa Tabora, Aggrey Mwanri alienda hospitali akasema kwamba bana, kwa nini hii mashine haitumiki? Nataka madaktari waniletee vyeti vyao. Lakini unaweza ukaiona kwa sababu mashine zipo, lakini watu wa kuweza kuzirun hawapo. Umeelewa eh? Sio kwamba watu hawataki kuzifanya, lakini kwa sababu wale wataalamu wa kuendesha hizo hawapo.
Hawapo.
Kwa hiyo in this case serikali inaweza ikaona pia okay, madaktari mpo, na tukalobi pia kupitia kwenye financial institution, mabenki na nini, wakawaunganisha vijana, wakawapa hivi vituo ambavyo havifanyi kazi. Hivi vituo vijana wa virun.
Umeelewa? Kwa sababu madaktari wapo na vijana wako ready kwenda kijijini.
Wako tayari?
Mimi niko na juzi nimepeleka vijana Kigoma. Sawa. Watu wa Kigoma wameomba, bana tunaomba tusaidie kupata madaktari. Nikawapeleka, wameenda vijana wanafanya kazi kule Kakonko. Umeelewa? Kwa hiyo madaktari wako ready, wako tayari kwenda kufanya kazi huko maeneo huko, kwa sababu unajua nchi yetu sasa hivi ni rafiki. Barabara ziko kila mahali. Umeme umefika mpaka kijijini kwetu. Ukienda kule kwetu Rorya, umeme upo, umefika.
Kwa hivyo nimesikia siku moja kwamba madaktari wetu wa bingwa wengine wanakimbilia katika hizi nchi za SADC.
Umeona? Unajua kuna issue nyingine ambayo unajua sisi tuko kwenye field tunaona changamoto pia ambayo hii sijui tunaisolve vipi. Wakati mwingine kuna allocation mbaya ya madaktari. Umeelewa? Unaweza kumchukua daktari bingwa unampeleka kwenye hospitali ambayo unajua kwamba hawezi kupractice ubingwa wake. Umeelewa? Ukimchukua daktari ukimpeleka, yani kwa mfano uchukue daktari labda bingwa wa kansa, labda ambaye ni bingwa ambaye anatibu kansa kwa radiology, yani kwa mionzi. Alafu unampeleka kwenye hospitali ambayo haina hiyo mionzi. Unategemea atafanya nini? Sorry. Umeona? Hataweza kupractice. Umeona? Kwa sababu atakuwa anakaa tu. Kwa hiyo kuna reallocation. Kwa hiyo ina frustrate wengine na inawasababisha wao sasa kutafuta sehemu ambazo wanaweza katoa hizo huduma zao. Kwa sababu nikiwa bingwa wa kitu fulani na umenipeleka sehemu ambayo siwezi kufanya,
Na ameshafanya kitu hicho kwa muda wa miaka mingi.
nishafanya muda mrefu, unategemea nitafanya kitu gani? Ni ngumu, na mifano mingi sisi tunayo ambayo imetokea. Hizo ni vitu ambavyo vina frustrate watu wakati mwingine. Lakini mimi naamini madaktari wengi sana ni wazalendo. Tumekuwa wazalendo kwa kiasi kikubwa sana. Na tunaendelea, na pia sisi kama chama tuna advocate madaktari waendelee na huo uzalendo. Kwa sababu nataka tujenge nchi yetu. Nataka nikwambie kitu. Kuna changamoto nyingi tutakuja kuzungumzia mambo ya motisha na nini, lakini nataka nikwambie fursa ambayo sisi tunaiona hapa. Kwa sababu serikali imejenga na madaktari wapo. Tumeenda India sisi kama chama, tumeenda India, tumeenda China kujifunza kwamba wenzetu wanafanyaje. Sawa. Kwa nini watu wanatoka Ulaya kwenda kutibiwa India? Umeelewa? Kwa nini India imekuwa ni medical hub? Yaani kwa nini India imekuwa ni kitovu cha matibabu?
Mlango wa kuwa
Kwa nini hapa kwetu watu wanaenda India? Wakati hata kuna huduma ambazo sisi tunazitoa hapa, tunapandikiza figo leo. Kupandikiza figo sio historia tena Tanzania.
Sio historia.
Tunaweka vifaa vya kusaidia kusikia watoto. Sio historia tena. Na sasa hivi tunajiandaa kupandikisha bone marrow kwa wagonjwa ambao wana matatizo ya kansa. Watu wako kwenye mafunzo wanajiandaa kupandikiza ini. Umeelewa? Moi jana umeona umeingiza vifaa vikubwa sana vya kupasua ubongo bila kwa kupitia matundu, bila kupasua kichwa. Kwa wale ambao wana damu imevulia au wengi.
Na sasa mna idadi ya madaktari 8. Nimesikia imeongezeka.
Kwa hiyo hii ukiangalia inatengeneza fursa kwenye nchi. Na ndio maana hapa mimi nakomaa na financial institutions. Lazima mabenki sasa hapa waingie.
Wawekeze kwenye sekta hii ya afya.
Ukiangalia India, historia ya India, kwa nini India? Ukienda India kuna Apollo kila mahali. Na watu wanaenda. Unajua unaweza kaenda India ukuta mtu ana vyumba vyake vitatu.
Tayari imeshakuwa nani?
Lakini hapo hapo anapandikiza bone marrow. Na hii ni kwa sababu gani? Serikali iliwekeza huko, financial institution ikaweka kwa madaktari wake, wakaweza kuwekeza kwenye sekta ya afya. Na wakawa na kwa bei nafuu. Na hii inakuja hapa kwetu. Kwa mfano hapa nchini kwetu, ukiangalia nchi za jirani, kuna nchi ambazo zitoa huduma ambazo tunazo hapa.
Kweli.
Kuna zingine zinazo, kwa mfano Kenya wanapandikiza figo wanafanyaje, lakini gharama za kupandikiza figo Kenya ni karibu milioni 40 ya Kitanzania.
Ni ghali kuliko za kwetu, bei rahisi sana.
Kwetu hapa ni karibu milioni 21 mpaka 27. Kwa hiyo gharama ni nafuu. Madaktari wapo. Na sasa uwekezaji ndio bado. Kwamba tukiwekeza kwa madaktari, tukatengeneza medical hub hapa kwetu kwenye ukanda wetu wa SADC, sisi tunaweza tukawa ni kitovu cha matibabu, sawa, tukatengeneza kitu inaitwa medical tourism.
Nchi itaingiza mapato mengi sana.
Kwa sababu nataka nikwambie, wewe nenda Komoro au hizi nchi zote ambazo zinazotuzunguka hapa. Ukienda Muhimbili au JKCI pale au Moi au Ocean Road, Utaona kuna wagonjwa wangapi ambao wanatoka kule nje kuja kutibiwa hapa kwetu.
Kuja kutibiwa.
Ni wengi.
Sawa.
Kwa hiyo hii inatutengeneza pia fursa ya utalii wa kimatibabu.
Sawa, muda unatupa mkono Dr. Elisha Osati, lakini bado nakuhitaji sana ila muda wangu sio rafiki. Kuna swala ambalo limeibuka hivi karibuni, swala la baadhi ya madaktari sasa kuanza kuichafua na kuipaka matope tasnia, na nimekusikia ukitoa ufafanuzi wewe mwenyewe kwamba hizo ni taratibu na mtachunguza ili muweze kuwachukulia hatua.
Yes.
Baadhi ya madaktari wamekuwa sasa wanaenda kinyume na kanuni na taratibu za mwongozo wa kitabibu na wamekuwa wakifanya vitu hivyo mara kwa mara tu tunasikia. Mpaka hivi sasa kwanza mmewachukulia hatua madaktari wangapi?
Wanaochukua hatua sana ni baraza. Baraza letu la madaktari. Of course sisi ni part ya baraza. Wapo madaktari ambao wamechukuliwa hatua 1 2 3, lakini karibu 95% ya hizi cases ambazo zinakuja hazina ushahidi.
Hazina ushahidi.
Umeona, hazina ushahidi. Ni wakati mwingine watu wamekuwa tu desperate. Juzi nafikiri unakumbuka Singida kule. Kuna walienda pale watu wakasema kwamba madaktari vijana wanatongoza wanawake au wanatongoza wasichana wanapokuja hospitali.
Wanabaka wana
Mimi huwa nasafiri sana, ikitokea kama hivyo huwa naenda. Tunafanya uchunguzi sisi kama pia wanataaluma. Tulichokikuta ni cha ajabu sana. Watu tu wanagombania msichana mtaani. Yaani daktari huyu na huyu mtu ambaye amekuja na kamati ya siasa walikuwa wanamgombania msichana huko mtaani. Alafu alipofanya opportunity sasa kuja na kamati ya siasa hospitali, anasema kwamba madaktari vijana wanawatongoza watoto wa kike ambao wanakuja hospitalini, which is very wrong.
Ndo pale pale
Yaani watu wanachukua ugomvi wao huko wanaileta huku kwenye tasnia.
wanahamishia.
Alafu sasa imeshaingia kwenye vyombo vya habari. Sasa hivi sasa wagonjwa wanapokuja kuwaona madaktari vijana wanakuwa na wasiwasi.
Na hili swala la madaktari sijui kubaka wagonjwa hospitalini na nini
Hizi issue ni ngumu sana. Of course tuna kesi nyingi ambazo tunaendelea kuchunguzwa, lakini issue ngumu sana kupata ile hard evidence.
na zinaendelea. Sawa sawa sawa. Daktari Osati, tunamalizia na hili, naona muda umetupa mkono, lakini Alhamisi tena tungependa asubuhi muweze kushiriki kabla ya kuanza mkutano wenyewe. Au si
Labda nitamleta mtu au labda kama mtakuja ukumbini pale tunaweza kuzungumza, lakini kwa sababu najua siku hiyo nitakuwa hectic sana.
sawa sawa. Sawa, kuna hili jambo ambalo lilizuka hata bungeni, lilizungumzwa kwamba baadhi ya hospitali zinazuia maiti
Yes, hii of course, yani hamna mtu ambaye anapenda kuzuiliwa mgonjwa wake. Lakini tuzungumze ukweli kabisa. Ukweli. Ukitaka kuzungumza ukweli, gharama, matibabu ni gharama.
Sawa sawa.
Umeelewa? Mgonjwa umekaa naye muda labda wiki mbili, wiki tatu amelazwa kwa mfano ICU, na gharama za ICU kwa siku moja ni 500,000 kwa mfano. Mgonjwa amekuja kufariki. Sasa mnafanyaje hizi dawa ambazo mlitumia nini nini? Mimi nafikiri solution ya hichi kitu ni kwamba lazima waziri apeleke bungeni sheria ya single national insurance. Yaani sheria ile ambayo inataka kila mtu awe na bima. Hii itatuondolea mambo yote haya ambayo tunayaona hapa.
Sasa huu uamuzi uliotolewa kwamba hakuna sababu ya kuzuia maiti.
Nafikiri waziri alivyoisema kwamba hakuna kuzuiliwa maiti, lakini hospitali ziangalie namna. Unajua tuna watu wanaitwa social welfare ambao wao kazi yao ndio kuangalia kwamba okay, huyu mgonjwa anatoka kwenye familia gani? Na je, familia wana uwezo wa kulipa? Umeelewa? Kwa hiyo tutarely kwa social welfare kwamba huyu mgonjwa hawezi kulipa au familia yake ikoje. Umeelewa? Kuna watu wanakuja pale, yani watu tu, yani jamali, mtu kama wewe hivi anafanya kazi ana nini, lakini anakuja na mnampu mgonjwa wake. Umeona? Kwa wakati mwingine anakuwa sio fair sana kwa hospitali, kwa sababu hospitali hizi zinaendeshwa kwa gharama kubwa. Of course pia sio vizuri kuweza kuzuia maiti, lakini ni lazima tuweze kukaa, kwa sababu waziri katoa tamko, ni lazima sasa tuweze kukaa tuone huu mchakato wake unakuwaje, kwa sababu ukifanya hivi kila mtu ataacha kulipa. Yani ataacha kulipa kwamba waziri kashatoa tamko, itatupa vigumu sana, lakini lazima tukae tuangalie, tuwe na utaratibu mzuri ya kuweza kuhandle hii issue, isije kaleta ugomvi.
Kwa hiyo lazima mkae muangalie utaratibu.
Maana sasa ugomvi huu utakuwa kati ya madaktari au kwenye hospitali zetu na ndugu za wagonjwa ambao tupende tufikie hapo.
Na mmeshaanza kufanya hivyo baada ya tamko la waziri kutoka.
Yeah, nafikiri hospitali zimeweza kwa sababu ni tamko la waziri, kwa hiyo kama hospitali zote ziko chini ya waziri, hamwezi kuabishia, lakini ni lazima tutafute namna ya kuweza kusolve issue. Isipowekewa taratibu, watu wote yani kuna watu wengi sana watakuja pale watasema sisi hatuwezi kulipa na waziri kashasema mtupe Maiti zetu.
maiti zetu. Asante sana. Daktari Elisha Osati, rais wa chama cha madaktari hapa nchini, akieleza kuhusiana na kuelekea siku ya madaktari ambapo siku hiyo itafanyika tarehe 20 mwezi huu wa pili mwaka 2020. Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli anatarajiwa kuwa mgeni rasmi katika shughuli hii na atazungumza na madaktari masuala mbalimbali. Daktari Elisha Osati amefafanua masuala mengi yanahusiana na changamoto za madaktari na nini madaktari wanatarajia kufanya ili walau sekta hii iweze kusaidia sekta hii muhimu ya sekta hii muhimu sana hapa nchini na hasa katika afya iweze kusaidia wengi na watu wengi waweze kunufaika. Amefafanua masuala mengi sana yanayohusiana na masuala ya afya, na hili ambalo lilikuwa lililozua sintofahamu juzi ni kuhusiana na baadhi ya hospitali kuzuia maiti za watu, ambalo ameweza kulifafanua vizuri kwamba watakaa wataangalia utaratibu maalum ili kuhakikisha basi kila mtu anaweza kupata maiti yake pale ambapo mgonjwa wake amefariki, la sivyo pataleta hali ya mgongano kama litakuwa linachukuliwa hivyo hivyo. Mimi ni Jamaly Hashim, napumzika na kisha nitarejea tena katika mchaka mchaka wa asubuhi na mruhusu Daktari Elisha Osati kwenda kutekeleza majukumu yake.